Tunakuomba Kristu, uliyejenga kanisa lako juu ya mwamba, juu ya msingi wa mitume, uimarishe na kuidumisha imani ya kanisa lako.
Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, Baba Mtakatifu Francisko kuanzia Alhamisi tarehe 2 Desemba hadi tarehe 6 Desemba 2021 amefanya hija yake ya 35 ya kimataifa nchini Cyprus na Ugiriki. Alikwenda kuwatembelea watu wa Mungu katika nchi hizi mbili ambazo zina utajiri mkubwa wa historia, tasaufi na utamaduni. Ni hija iliyolenga kuzima kiu ya maisha ya kiroho kutoka katika chemchemi ya imani ya kitume na udugu wa kibinadamu kati ya Wakristo wa makanisa mbalimbali. Ilikuwa ni nafasi ya kukaribia na kugusa madonda ya majeraha ya ubinadamu miongoni mwa wakimbizi na wahamiaji wanaotafuta hifadhi, usalama na matumaini zaidi. Baba Mtakatifu Francisko Jumatatu tarehe 6 Desemba 2021 akiwa njiani kurejea mjini Vatikani alimtumia Rais Katerina wa Ugiriki ujumbe wa shukurani kwake binafsi na watu wa Mungu katika ujumla wao kwa mapokezi na ukarimu mkubwa waliomwonjesha wakati wa hija yake nchini mwao. Amewahakikishia sala zake na kuwapatia baraka zake za kitume. Alipoingia kwenye anga la Italia, Baba Mtakatifu amemtumia Rais Sergio Mattarella wa Italia ujumbe wa heri na baraka baada ya kuhitimisha hija yake ya kitume nchini Cyprus na Ugiriki, ambako amejielekeza zaidi katika majadiliano ya kiekumene, uimarishaji wa demokrasia na ujenzi wa mafungamano ya kijamii kati ya watu wa mataifa. Amewatakia heri na baraka watu wote wa Mungu nchini Italia. Baba Mtakatifu mara tu baada ya kutua kwenye uwanja wa ndege wa Fiumicino alikwenda moja kwa moja kwenye kanisa kuu la Bikira Maria Mkuu lililoko mjini Roma kwa ajili ya kumshukuru Bikira Maria afya ya Warumi Salus Populi Romani. Katika sala yake ya shukurani amemwelezea Bikira Maria yale yaliyojiri katika hija yake, nyuso alizokutana nazo pamoja na historia za watu waliokutana nao na kuwakabidhi wote hawa katika ulinzi na tunza yake ya kimama. Kukunogeshea yote hayo ni mtoto wa mkulima Padre Richard Mjigwa.